Tumaini lao kwake, ya kwamba anaweza kuwasaidia. Hajawahi kushindwa. Huyu mtu alitoka amevunjika moyo, imani yake inauishwa upya, imani yake inajengwa upya. Ndio maana unakutana na hao watu kila Jumapili ikiwezekana, unakutana na hao watu sijui ni Jumanne, Jumatano, sijui Alhamisi, unakutana na hao watu Ijumaa. Hawa watu wanakuja, ni wewe una kazi ya kuwakamilisha kwa neno la Mungu. Unawafundisha, unawaeleza, wanasikia kwamba hili ni neno la kutukamilisha, la kutujenga, kutuondoa katika mashaka yetu na wasiwasi wetu. Na tukakaa hapo kwenye kukamilisha, na nina mistari mingi tukafafanua, lakini kwa sababu najua ninyi ni watu wazima, mmezoezwa, mnajua kile ambacho nakizungumza. Bwana Yesu apewe sifa. Unawakamilisha kwa lile neno. Nimefundisha mara nyingine kwenye semina ya wachungaji, kwa sababu wewe ni mchungaji, unaanza kuona hili kanisa naloongoza, hawa watu naoongoza mahali hapa, nataka niwakamilishe kwa mafundisho ya neno la Mungu. Unaanza kupanga kutoka Januari mpaka Machi. Wewe mchungaji wa tawi unapanga mafundisho ya kutoka Januari mpaka Machi, mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu. Natoa mfano, unapanga lile kanisa, lile tawi unaloliongoza, haya ndio mafundisho nitakayowafundisha kwa kipindi hiki. Niseme kama yanahusu Roho Mtakatifu, uwafundishe Roho Mtakatifu kwa kipindi chote cha miezi mingapi? Mitatu. Akija mgeni, kama ni mimi, kama ni mwingine, wewe utampa nafasi atahubiri, usimpangie sheria, mwache ahubiri kile ambacho atahubiri. Lakini wale unaowaongoza pale wanajua kama mchungaji leo angesimama angeendeleza somo la nini? La Roho Mtakatifu. Baada ya miezi mitatu wewe mwenyewe unajiridhisha kwamba hawa watu kwa swala la Roho Mtakatifu kwa kweli Mungu ametufikisha mahali fulani. Unatakiwa uwakamilishe. Kama utahubiri tu Jumapili hii basi ukaacha hapo, unaweka mapungufu kwa watu hao. Wanataka kufundisha juu ya msamaha, unaanza mwezi wa 4, wa 5 na wa 6. Na sasa mchungaji, si yataisha maneno? Hayajaisha. Hii Biblia tangu mwanzo mpaka mwisho imejaa msamaha. Na utaenda mpaka utauonyesha msamaha wa Yesu Kristo aliyeutenda kwa ajili ya maisha yetu. Hapo ndio unaanzia. Kwa nini Yesu alisema mtu akikukosea mara 7, sisemi mara 7, nasema 70, 7 mara ngapi? Mara 70. Kwa siku moja akija akiomba msamaha umsamehe. Ni mara 490. Yaani mtu kwa siku moja mara 490 anakukosea, unamsamehe, anakukosea, unamsamehe, anakukosea, anamsamehe. Kama mtu huwezi kusamehe tu kwa mara moja, hiyo 490 utaweza? Unaweza ukapata sio miezi mitatu, hata mwaka mzima unafundisha nini? Msamaha. Kuna watu kanisani leo, ninyi ni mashahidi, wanaabudu kwenye tawi lako, lakini hawasalimiani pale ndani. Wako mle mle wote wanasema sisi ni wa Pentekoste, hatuendi dini nyingine, lakini hawasalimiani. Mkiweka ile ya kupeana kusalimiana pale nje pale, unaona huyu anakuja anapotezea potezea, anaruka anaenda kwa mtu mwingine, au yeye atafanya fanya tu kile ili mradi asiwepe watu mikono, ili asimguse mtu. Kwenye makanisa yetu. Ni kweli sio kweli jamani? Kuna watu waume na wake wanakuja wote wawili kanisani, lakini hawasalimiani, wamechukiana, lakini kanisani wanakuja. Hata kwenye ushirika wa meza ya Bwana saa nyingine wanashiriki, lakini wako tofauti. Ni kweli sio kweli? Kwa nini usipange mafundisho ya msamaha kwa miezi mitatu, ili mtu mpaka ajue kwamba hivi msamaha ukoje, msamaha una nguvu kiasi gani, una uwezo kiasi gani? Anasikiliza, anangoja, ngoja nisikilize Jumapili. Kumekuja mgeni, mgeni anahubiri. Jumapili nyingine mchungaji unaendelea, tuko kwenye msamaha, tunaendelea na somo letu. Tulifikia pale ambapo Yusufu ndugu zake walimtendea mabaya sana, walimtupa kwenye shimo akatoka. Hao ndugu zake ndio wamefika sasa hapo walipo Yusufu.
Lakini kuna mwanamke anaitwa Potifa alimfanyia vibaya mpaka Yusufu akafika. Yusufu ndio huyo mkuu wa hiyo nchi sasa. Sasa Yusufu anafanyaje kwa watu hao? Ungekuwa ni wewe ungefanyaje? Wewe unaenda mbinguni ungefanyaje? Umetupwa kwenye shimo, tena hujatupwa tu, umevuliwa na nguo, umetupwa uchi. Ungesemaje? Huko tunakokwenda kwa Mungu tunataka watu waliojaa msamaha, wasiobeba mizigo moyoni mwao, wamembeba Yesu Kristo. Unaendelea kufundisha, unasema lakini Yusufu hakushughulika na yule mama aliyemsingizia. Maana ingekuwa ndio nafasi yake sasa, mimi ndio waziri mkuu, kamateni yule mama alinisingizia nikafungwa. Yusufu hakushughulika na yule mama, akaachana na hiyo, kwa sababu angeshughulika na yule mama yangemsababisha Yusufu asifike kule kwenye hatima yake ambayo Mungu amekusudia. Alipoona ndugu zake Yusufu akawatambua